أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما زال حديثنا حول ما يسمى العقيدة الإسلامية، والموضوع اللي إحنا فيه هو موضوع حقيقة الجن، حقيقة الجن. فقلنا على أن هناك فرق كبير بين الجن والإبليس، مفهميانا، وبين الجن ومن والشياطين. تمام. أولا لازم نفهم على أن الله سر في قوله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم fasajadu illa iblisa kana min aljinni fafasaka an amri rabbi, fafasaka an amri rabbi, kwamba wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka wakati Mola wako aliposema kuwaambia nani? Kuwaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni nani? Adam. Fasajadu, wote wakafanyaje? Wakasujudu. Illa ibilisa, isipokuwa nani? Isipokuwa Ibilisi. Kana minal jinni, kana minal jinni, illa ibilisa, illa ibilisa, sawa, illa ibilisa. Umefahamiana vizuri? Kana minal jinni, kana minal jinni fafasaka, fafasaka amri rabbi, illa ibilisi. Huyu ibilisi, si ndio? Isipokuwa nani? Isipokuwa ibilisi. Kabla ya kuwa ibilisi alikuwa ni nani? Alikuwa ni jini. Tumefahamiana vizuri? Sababu iliyomfanya kutoka katika majini na kuwa nani? Ibilisi ni nini? Ni ufasiki. Ni ufasiki kwa sababu gani? Kwa sababu ya kugomea na kugomea au kwa sababu ya kutoka nje ya toa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ilimtaka pia na yeye amsujudie nani? Amsujudie Adam, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya nani? Alikuwa katika kundi la nani? La malaika. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ilipotoka ile amri, na yeye alitakiwa afanyaje? Asujudu, lakini akafanyaje? Akapinga. Kwa sababu gani alipinga? Kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana kupinga amri ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kutoka nje ya toa yake, ambayo ukitoka nje ya toa unakuwa ni nani? Unakuwa ni fasik. Ambayo sasa yeye kwa kuwa alikuwa ni jini akawa ni nani? Akawa ni ibilisi. Tumeelewana vizuri? Sasa aljinnu maana yake ni yule ambaye anayemtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyotii na kumfuata nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili kwamba jini sawa ni yule ambaye anayemtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni yule ambaye aliyomfuata nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istami' fil Qur'ani madha yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema hivi: wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni. Tumefahamiana vizuri? Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana. Kumbuka pindi walipokuwa wakipita kundi la nani? La majini, walipofika kwako wakafanyaje? Wakasikia nini? Qur'ani. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Tumefahamiana? Walipofika wakasemaje? Ansitu, kaeni. Inna sami'na nini? Inna sami'na asbi falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban, sawa, unzila min ba'di Musa, unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Tumefahamiana vizuri? Wa ba'dain qul uhiya ilayya nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi Birabbina ahada. Tumefahamiana vizuri? Hii ni dalili kwamba majini ni tofauti na nani? Na Ibilisi. Majini ni tofauti na nani? Na mashaitani. Tumeelewana vizuri? Sasa aljinnu qismani, majini yamegawanyika sehemu ngapi? Sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, qismun amana wa aslaha, kuna majini ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimaana hum amana wa aslaha. Hawa ndio ambao waliofanyaje? Walioamini na wakafanya mambo yaliyokuwa mema, wa aslaha, na wakasawazisha mambo. Tumeelewana vizuri? Huko tunasoma kwamba aljinnu yatashakaluna, ndivyo, biashkali mukhtalifa yaraunana wala narauhum, kwamba miongoni mwa sifa zao au maumbile yao wanabadilika katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia wanafanyaje?
Wanatuona
Wanatuona na sisi hatufanyaje, lakini wanazaana kama ambavyo tunafanyaje, tunazaana sisi. Tumeelewana vizuri? Sasa katika hao kuna man amana wa aslaha, walioamini na wakafanya nini? Na wakafanya mambo mema, ndivyo? Wa aslaha ala amri llah, ndivyo? Wa huwa alladhi istamaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na hawa ni wale ambao waliosikia kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amana bihi, na wakafanyaje? Waqala, sawa, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumesikia maneno ya nini? Ya ajabu. Tumefahamiana vizuri? Yahdi ila rushdi, yanayoongoza katika nini? Uongofu, si ndivyo? Fa amanna bihi, tukafanyaje? Tukamwamini. Wala nushrika birabbina ahada, na wala hatutofanyaje? Hatutomshirikisha Mola wetu na chochote. Kwa hiyo al-ishkal, jinu kwenda katika mwili wa mwanadamu sio nini? Sio tija. Tija ni kwamba huyu jini katika mwili wa mwanadamu anaamrisha nini au anafanya nini? Anafanya nini? Ukizingatia kwamba kaida ambayo inatakiwa ituhukumu ni innamal a'malu binniyat. Tumefahamiana vizuri? Wako baadhi wanatengeneza hoja kwamba huyu jini huyu anapoingia katika mwili wa mtu moja kwa moja ni nini? Ni shirki, kwa sababu wewe ukifanya jambo unafanya kwa sababu ya utii wa nani? Wa jini. Lakini ni kweli kaida tu peke yake ndiyo inatakiwa ifanyaje? Ihukumu. Innamal a'malu binniyat. Tumefahamiana vizuri? Kazi zote zinakwenda kwa nini? Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Yeyote atakayehama, yani mujarrad sio kuhama wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kukiumbe kutoka sehemu moja kuja katika nini? Katika mwili wako, bal mujarrad amehama kwa ajili ya nini? Lillahi wa rasuli taba gayit, amehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na nani? Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'a yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Tumeelewana vizuri? Wa baadaye qismun kafar, katika hawa majini kuna qismun nini? Kafar. Kuna hawa ambao waliofanyaje? Waliopinga na kumkufuru nani? Mwenyezi Mungu, na wakakataa kufuata maelekezo na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha alqismu yantasibu Iblis, na kismu hichi sasa sawa ndio kinachojinasibisha na nani? Na Iblis, alladhi takarara ismuhu fil Qur'ani 11 marra, ambaye jina lake limerejewa katika Qur'ani mara ngapi? Mara 10 na ngapi? Na moja. Tumefahamiana? Alladhi huwa abu shayatini, ambaye ndio baba wa nani? Wa mashaitani. Wa asluhumul awwal, na ndio asili ya nini? Ya kwanza. Kabla ya kuwa shaitani, si ndivyo? Unaanza kuwa nani? Alianza kuwa nani? Ibilisi. Huyu Ibilisi ndio akazama nani? Akazama shaitani. Tumefahamiana vizuri kama ambavyo tulivyoona huku kwamba hapa ila Ibilisi kuna nani? Kuna Ibilisi kana minal jini. Tumefahamiana vizuri. Ina maana hawa majini asili yao ni watu, ni viumbe wema. Tumefahamiana, waliokubaliana na amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri, waliokubaliana na toa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakakubali kumfuata nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu alipotoka nje ya toa ndio akawa nani?
Ibilisi.
Akawa Ibilisi. Tumefahamiana vizuri, akawa nani? Akawa Ibilisi.
Alivyokuwa Ibilisi sasa, baadaye ndiyo akazaa nani? Akazaa mashaitani. Tumefahamiana vizuri, ambao katika hawa mashaitani ndio kuna majini, kuna nani? Kuna watu ambao kazi yao ni kuamrisha kila aina ya mabaya katika nini? Katika dunia hii unaifahamu wewe. Tumefahamiana? Sasa hawa mashaitani ambao ndio sehemu ya nini katika watu, ndio hawa leo unawasikia wakati mwingine wanajinasibisha na ulimwengu wa hawa wanaoitwa Freemason. Tumefahamiana vizuri kwamba kazi yao ni kutaka kuitawala dunia, lakini katika kuamrisha aliyokuwa nini? Mabaya. Kuamrisha wanawake kwa wanawake waoane. Tumefahamiana? Kuamrisha wanaume kwa wanaume wafanyaje? Waoane. Ndoa za jinsia moja. Tumefahamiana vizuri? Na baadaye ndio hao hao leo wanatengeneza mtandao sasa wa kuwatetea kwamba hichi wanachokifanya ni haki katika haki ya nini? Ya kibinadamu, kwamba wako huru kufanya nini? Kuyafanya hayo. Tumefahamiana vizuri? Hawa wanatokana na nini? Na Ibilisi. Tumefahamiana? Na hawa wanaoyafanya haya yote, sawa, madhila yote haya mabaya ni nani? Ni mashayatini, ambao sasa baba yao ni nani? Ni Ibilisi. Tumeelewana vizuri eh? Baadaye ashayatin, sawa, ashayatin ni wingi wa neno nini? Shaitani. Wa yutlaqu ala kulli mutamaridin kafirun min aljinn. Jina hili la shayatini au shaitani huzungumzwa au tamko kwa kila yule ambaye au huitwa yule kila yule ambaye amefanyaje, ni mpingaji ambaye ni kafir, sawa eh? Ambaye ni nani? Miongoni mwa nani? Wa majini. Tumeelewana vizuri? Walafdhu shaitani, hili neno nini? Shaitani, au tamko la neno nini? Shaitani, maakhuzatu min alfi'li shatana, sawa, ni neno lenye kuchukuliwa kutoka katika kitendo cha nini? Shatana. Unapozungumza shatana ni kwa maana ya nini? Bauda, sawa eh? Bauda li'annahu ba'idun bitabi'ihi, kwa sababu ni yuko nini? Yuko mbali kwa maumbile yake na asili yake, an kulli khairi, na kila jambo la nini? La khairi. Tumeelewana vizuri? Waqad takarrara lafdhu shaitani, limejirejea neno nini? Shaitani fil Qur'ani al-Karim, katika nini? Katika Qur'ani 70 mara. Mara ngapi? Mara 70. Watakarrara lafdhu shayatini kwa maana ya wingi, si ndivyo? 17 mara. Mara ngapi? Mara 17. Wa fi kulli hadhihi al-ayat, na katika kila haya, sawa, allati warada fiha lafdhu shaitani, ambazo zimepokelewa neno nini? Shaitani wa shayatini, kwa maana ya umoja na wingi wake, si ndivyo? Tuhadhiru almu'minina, lina watahadharisha nani? Waaminio, min shururihim, kutokana na shari zao. Ndio maana huku katika Qur'ani utasoma ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Tumefahamiana? Ya'idukum al-faqr. Shaitani anawaahidi nini? Ufakiri. Kwa maana ufakiri unatokana na nani? Na shaitani. Tumeelewana vizuri kwamba hii ni pepo ya makafiri, lakini ni moto kwa nani? Kwa waumini. Tunanasibisha hivyo vitu kwamba tunaona leo kuwa fakiri ni sehemu ya imani yetu, kumbe sivyo. Ashaitanu yaidukum, sawa. Katika aya nyingine inasemaje? Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema huwa aduwwun lakum, si ndivyo? Shaitani nani? Ni adui kwenu. Fatakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa ni nani? Kwa maana kila lilipotaja neno shaitani, maana yake wanaambiwa waaminio, si ndivyo? Wajiepushe, wachukue tahadhari kutokana na nini? Na shari zake. Tumeelewana vizuri? Kwamba leo naona sasa ni kinyume, kwamba mashaitani au vitendo vinavyoamrishwa na shaitani, leo sisi ndio tunavipa nini? Support. Hatuchukui tahadhari juu ya vitendo hivyo. Leo unaweza ukaona zinapigwa dufu, simuonyesheni clip hapo kwamba watu wa zawia wanawapigia dufu nani? Wanawapigia dufu mashoga au wanaofanya vitendo vya jinsia moja au wanaofanya vitendo vilivyoamrishwa na nani? Na sheitani. Leo wanapigiwa madufu katika sherehe za nini? Za Kiislamu. Tumefahamiana vizuri? Hakika au taalimu, kwamba inafanywa taalimu alafu watu wanafanyaje? Wanapiga dufu.
Ni ufedhuli wa kiasi gani? Yaani tumefikia katika kiwango cha namna gani? Yaani tumefikia katika kiwango cha namna gani? Sijui mnanielewa vizuri? Yaani kiwango chetu tumefikia katika kiwango cha namna gani cha ufedhuli? Hatuna haya, hatuna aibu, hatuna hofu, lakini kwa sababu pia ya imani hakuna katika nini? Katika nyoyo zetu tunaona kama ni jambo la nini? Ni jambo la kawaida. Tunafahamiana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie jicho lenye upeo wa kuyaona.